Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Sema na mimi napeleka kama sadaka. Bwana Yesu tusaidie. Lakini kwa sababu Mungu ametutetea hata leo anatuona, na hata leo anatuona tunaishi, hajasikia ukunga wa msiba. Kwa kuna mahali akasema kama si Mungu kututetea basi Israeli na aseme.
Amen.
Kwa alikuwa ametutegeshea hata si hatukujua. Lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Na Mungu akasema na wataitega sana lakini Mungu atatutegulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaitega sana na wanajua. Na hata leo anajua kabisa yupo na anajua. Na anajua kabisa kweli nilifanya, kweli mtumishi, kweli Mungu amemuita. Jamani, Mungu ameleta huduma hii kwa ajili ya watu. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Sasa yuko tayari kwa mtu mmoja kuharibu kazi ya Mungu. Alafu hatuna hata undugu, sio hata nikifo utanipeleka wapi? Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Yaani ni roho mbaya zaidi ya roho mbaya. Ameitoa kama sadaka, lakini alikuwa anasema natoa na mimi kama sadaka, na mimi natoa. Watakaotoa sadaka na mimi natoa, lakini ndani ya sadaka hiyo na mimi nitafanya kitu. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu, maana kama si kwa upande wetu Israeli nasema tunawindwa, tuna mitego mingi sana, lakini sifa na utukufu mimi namrudishia Mungu.
Amen.
Maana hata ikiletwa kwa siri, yeye Mungu. Kwa hiyo nasikia kumshukuru Mungu sana. Siku ya leo namshukuru Mungu sana. Na nilikuwa sijui. Muda nimekaa hapa kutoka, Mungu akaniambia kuna milango imefunguliwa ya wewe kumalizika. Na wako maadui wamepanga, wameleta wiki iliyopita wakaleta sadaka fulani. Lakini hiyo sadaka ilikuwa na malengo fulani. Bwana Yesu tusaidie. Lakini kweli nasikia kumshukuru Mungu zaidi ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu tusaidie. Mara kama sio amesubiria tuumwe, subiria tulazwe, amesubiria msiba, amesubiria ni mtoto yupi pale kwa mtumishi atakufa, amesubiria ni ndugu yake nani atakufa, amesubiria ni wale watu watakufa. Ilikuja tu kwa design fulani, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu, haleluya. Sina la kusema. Hebu tumwabudu Mungu.